Kazi ya ubalozi ni kazi ya heshima. Kwa sababu sasa yani wewe ndio picha ya Tanzania kule. Sisi wote hatuwezi kuwa Malawi. Na hata wale walioko Malawi sio wawakilishi rasmi wa taifa letu, ingawa tunawataka hata hao walioko kule wakaishi kwa kuzingatia maadili ya Kitanzania, ili unapoonekana unasema huyu ni Mtanzania, ah, kweli huyu ni Mtanzania. Tanzania wanaopenda amani, wanaopenda mshikamano, wenye maisha ya kiadilifu, wanaopenda nchi yao. Kwa hili ni muhimu sana. Ukawe kinara wa uzalendo kwa mama Tanzania, ukawe kinara wa kusimamia maslahi ya nchi yetu.
Nimejipanga vizuri kabisa kuhakikisha ya kwamba ninasimamia na kulinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania, maelekezo yenu, wakuu wetu wa nchi na serikali. Nitakwenda kufanya aina ya uwakilishi ambayo Mheshimiwa Rais na ninyi wasaidizi wake mtakuwa proud. Nimesha shiriki kwenye shule ya msingi ambayo mabalozi wote hupitia,
Sawa sawa.
lakini nakushukuru sana kwa haya maelekezo umenipa, mengine nimeshaanza kuyafanyia kazi, na mwisho niseme tu ya kwamba sitawaangusha, sitawaangusha.
Asante sana.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, na mimi nikutakie majukumu mema sana na Mungu akusimamie na kutangulia.
Barikiwe sana.
Amina.